Asante, samahani Jessica, nimemkuta?
Hapana, sisi ni wageni hapa, tumehamia hata wiki hatujamaliza. Karibu.
Ah, asante kakaangu.
Haya.
Umesema anaitwa nani? Anaitwa Jessica.
Ah, namfahamu. Hapa Miama. Na saluni yake amehamishia huko mjini. Sema sio pa kupotea, ni saluni yenyewe amehamishia kule karibu na duka la vitambaa la jumla jumla. Mwisho wa ice.
Ah, stendi ndogo.
Yes, stendi ndogo mwisho wa ice.
Mwisho wa ice. Ah, sawa. Asante.
Haya, asante.
Ah.
Karibu.
Karibu bwana.
Asante, habari ya leo?
Safi, karibu sana.
Unaendeleaje?
Safi, vipi hali?
Safi kabisa.
Tupo bwana.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante, nimekuja kuwatembelea bwana. Kwa kweli nimefurahi sana. Hamjaniangusha. Nimezunguka, nimeangalia vitu vyenu mlivyotengeneza, kwa kweli mmetengeneza vitu vya kisasa vizuri kabisa. Nimeangalia kwa makini, nikaona kweli hapa ni kituo cha utalii. Na kingine mlichokifanya nimefurahi sana ni nyie kujisajili kuwa kampuni. Hilo ni jambo jema sana, kwa maana mahali popote mnaweza mkaaminika, mkafanya kazi. Ndio namna vijana mnatakiwa muishi, msio na wasiwasi au kujiogopa ogopa. Lazima mjitume bwana. Maisha ndiyo yanavyoenda. Kwa sababu mmefanya vitu ambavyo vinafanania na kinachotegemea kuonekana katika macho ya watu. Kwa hiyo wala sijaona mahali penye shida wala lalamiko la namna yote ile. Hongereni sana.
Asante sana. Ila kipekee sisi tukushukuru sana wewe kwa sababu jambo ulilofanya ilikuwa kwanza ni kutuamini kama vijana, ukatupatia fursa ambayo kwa upande wetu sio tu imetuwezesha kuyafikia malengo, lakini pia imetuwezesha kuzidi kujitanua zaidi kibiashara na kufanya kazi kwa ufanisi na weledi. Na kama ambavyo tulikwambia kwamba hatutokuangusha, kiukweli kutumia kipaji ambacho ametujalia Mwenyezi Mungu pamoja na uwezo wetu wote, tutafanya kwa bidii ili kuongeza kipato, lakini vile vile kufanya kazi yetu ikawa ya kimataifa.
Sure, sure.
Ni kweli. Na mara nyingi sana vijana wanaojituma ndio wanaopata mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia hakuna mafanikio pasipo kujituma. Kitendo unachofanya nyinyi cha kishujaa, mnahitaji kupongezwa sana. Mimi nimefurahi sana kwa mimi binafsi, nafsi yangu sikutegemea mtapambana namna hii. Na ndio maana nimeanza kuambia hamjanitia aibu. Nimefurahi mno kwa sababu mmefanya vitu ambavyo kwa kweli mtu mwenye akili akitizama anajua hapa kuna vijana wanachapa kazi. Endeleeni, mtasonga mbele na mtafika tu. Kila kazi na hatua zake.
Labda tukutembeze baadhi ya maeneo uone sehemu tunapotengenezea.
Kwa hiyo ndio saluni yake?
Ndio.
Jamani, Mungu huyu. Jessica ana saluni kubwa kiasi hiki? Sasa dada yangu, hebu kwanza, hebu nipe namba zake kwa sababu mimi na namba zake hapa lakini hazipatikani. Hebu nipe nazotumia sasa hivi ili nimpigie.
Samahani, dada yangu Jessica huwa hapendi kabisa namba zake zitolewe bila ruhusa yake. Mimi naona ungefanya kama nilivyokuambia, ungepita pale Asmas lazima ungemkuta.
Ah, jamani, si unisaidie.
Pita pale Asmas kwa sababu hawezi kwenda nyumbani bila kupita.
Pale kunywa juisi.
Asma si iko Sakina?
Ndio.
Nimepita pale saluni kwako. Hongera, umefungua saluni ya kisasa sana.
Asante. Tunasogea kidogo kidogo.
Ila shoga yangu nimekutafuta mwenzoni na majanga.
Majanga? Majanga gani tena?
Acha tu nitakuhadisia. Ila kwa sasa nilikuwa naomba kazi pale ofisini kwako, angalau hata nipate riziki.
Wewe umemisi mwenyewe kunichekesha.
Sikutanii, kweli nataka kazi.
Kweli unataka kazi?
Ndiyo, I'm very serious.
Sawa. Basi nitafanya mpango nikupe pale ofisi ya nyumbani. Ila sio ya mambo ya ususi. Nitakushughulikia wewe unasimamia wafanyakazi wangu.
Jamani nashukuru. Yaani Jessica, asante sana. Utakuwa umenisaidia kwa kiasi kikubwa mno. Asante sana ndugu yangu.
Usijali. Kwani umepatwa na majanga gani?
Yaani Jessica ndugu yangu, dunia hii acha tu.
Sasa hebu tuongozane wote twende nyumbani kwangu, utanielezea masaibu yako yote yaliyokukuta huko.
Haya.
Sasa twende.
Jessica ni mama kijacho. Hey, jamani hongera. Nakutamania mwenzio.
Usijali bwana, twende.
Anarudi analia huruma anatia huruma. Butu kwa Kongo, huruma anatia huruma. Anarudi analia huruma unatia huruma. Karibu ndugu yangu. Eh?
Yaani unaponiambia hivyo unakuwa kama vile unanisimanga.
Sikusimangi. Karibu. Umeanyaka anyaka huko, umeona pa kurudi kwa rafiki yako. Karibu ndani.
Wanaume kusaidiana bwana wakati wa shida na raha.
Kwa nimetia neno? Karibu nani? Karibu bwana, rafiki yangu bwana. Ah, usivue viatu. Ingia. Hapa kwako bwana, mbona unaanza kuniogopa? Butu pa Kongo. Eh.
Unavyoangalia ndio mazingira ya ofisi. Karibu. Ndio ofisini kwangu. Kote huku. Kwa hiyo ya kesho nitakutambulisha kwa wafanyakazi wangu. Na kutokana na matatizo yako ulionielezea Irene, nitafanya kazi hapa, nitaishi hapa.
Kwa hiyo hii ndio nyumba yako Jessica?
Ndio.
Wewe mwanamke wewe, hebu niambie ukweli. Umepata kigogo gani?
Hebu acha utani wako bwana, karibu.
Niambie tu kwa sababu hey, sio kwa mjengo huu.
Ndio hivyo rafiki yangu.
Nyumba kubwa, nyumba nzuri.
Karibu.
Jamani,
maisha hayana formula rafiki yangu.
Kwa kweli maisha yanabadilikaga.
Hey.
Hapana.
Karibu.
Nimechoka mpaka nywele. Oh, jamani Jessica. Kama naota vile.
Usijali bwana, kaa kwanza.
Kijacho. Niambie. Poa. Hello. Umemsikia eh? Anataka nyama choma ya mbuzi. Ah, jamani mpenzi wangu wewe vituko. Mazoezi nimefanya, yani huwezi amini leo nimetembea kwa mguu hapa mpaka saluni. Ndiyo, kuanzia nyumbani mpaka saluni na nimerudi hivyo hivyo kwa mguu. Maana dokta nakumbuka alisema kwamba jitahidi sana kufanya mazoezi ya kutembea kwa miguu eh. Kwa hiyo sijatumia gari yake. Ah. Okay. Haya, sawa. Mzee ananiambia nijiandae kwa ajili ya kutoka baadaye.
Sawa. Sasa mi nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru mno Jessica. Kazi nitafanya hapa, lakini nilikuwa naomba kwanza niende kwa huyu mkongo wangu nikamwombe msamaha. Najua atanisamehe, lakini nijiandae kwa kuchambwa. Anachambwa yule mwanaume.
Usijali, kikubwa hapo ni kujishusha tu.
Na ni kweli lazima tu nijishushe ili niweze kupata mahali pa kujistiri. Na akinisamehe tu namzalia.
Wewe usiniambie ushanionea wivu na hichi kivimba changu.
Yaani uelewi tu jinsi ninavyoitamani.
Mimi ndio wewe.
Basi ngoja mimi nikuache jamani Jessica.
Nenda mwanangu, hata sikutoi, nimechoka.
Haya.
Haya bwana, tutawasiliana.
Ya kiukweli itakuwa ngumu. Yule mwanamke ambaye ni mcheza show ambaye tunafanya kazi hapa alikuwa mpenzi wangu kabla kuwa na wewe, na nilimwacha mjamzito. Leo nimekalishwa kikao, tumeweza kuyaweka sawa, na kiukweli siwezi nikapoteza damu yangu, na tayari nimeshatangaza ndoa. Sasa tayari nahitajika stejini kule. Ngoja nikuache, mimi nahitajika stejini.
Kokonyeka. Ole ndimanyi, hanyata manyi, haluka manyi, halogodogo mandina ndimanyi, hanyata manyi, haluka manyi, halogodogo mandina. Kokonyeka fasi ya duas. Fasi ya duas. Kokonyeka fasi ya duas. Fasi ya duas. Kokonyeka frekeche. Frekeche. Kokonyeka frekeche. Frekeche. Wewe kokonyeka tu, kokonyeka. Usijiulize ni nini, usio na wasiwasi kwa labda baba mkwe yuko nyuma. We kokonyeka.
Kokonyeka, zungusha kokonyeka, kokonyeka, mauno kokonyeka, kokonyeka, zungusha kokonyeka.
Mimi nilikuwa straight kuondoka pale. Sababu unaona dada ananichekea mimi kweli shemeji. Ha. Mama. Leo ndo maneno yangu yanatimia. Ukimwona wa nini mwenzako anasema nitampata lini? Upo mama. Sasa nashangaa unang'ana na Wakongo. Kasongo munene. Ona sasa yako wapi? Ah, alisema wewe. Wala
Pole shoga yangu. Ndio maisha shoga.
Mtu anashangaa. Ah! Mwenyewe, yeye mwenyewe mtupu. Tetebe. Wewe ndio tetebe. Naona umekaa kwenye bomba. Umekalia pipe. Oh, pipe kubwa hiyo. Tetebe. Oh. Yaka yaka.
Yaka
Ngoja. Unajua Kuna last chance. Last chance mama ni hivi. Unaweza ukaamua kama bado unapapenda pale nyumbani, unakuwa dada wa kazi. Eh? Simu anaita tu dada, unakuja. Si unajua wewe.
Yes sir.
Yacho, eh? Kwa mambo ya kudi kudi hawezi. Ah! Papa Munene. Hello. Yeke yeke.
Yeke zua.
Hey!
Washa gari wewe.
Munene.
Hamuna
Kokonyeka.